Na kuuza hisa zake.
Story umezisikia?
Tumezisikia na wewe umesikia kama tulivyosikia sisi, ama kuna chochote ambacho unakifahamu?
Mimi nilisikia na nikajaribu kuhakikisha, nilimpata yeye mwenyewe akaniambia na yeye kwanza alikuwa hajazisikia wakati namuuliza. Sababu kama mwandishi siwezi kuwa nasikia stories za mitandaoni tu afu naziamini. Watu wa mtandaoni shida ni moja, mtu anaweza kukaa chumbani kwake akajiandikia anachotaka kukiandika, vile ambavyo zamani watu walikuwa wakiandika barua za mapenzi, afu akaamua kutuma na kusambaza ikawa ya watu wote. Lakini napokuwa kwa klabu kama Simba, interest watu kuona kiongozi au mwekezaji anataka kujitoa, lazima kuona kuna shock. Kwa mimi nitaka ni confirm, lakini mimi kama mwandishi naweza nikampigia mtu yoyote. Naweza nikampigia hata kwa leo ukisikia rais kuna kitu anataka kuconfirm, kuna sehemu za kutafuta kuconfirm, napiga kwenye kurugenzi ya habari ya Ikulu, wanakuconfirmia kile ulichokisikia kama ni kweli au sio. Hiyo ndio kazi yetu. Kwa mimi nikamtafuta Dewji, baadaye nilipompata yeye mwenyewe akaniambia hana taarifa na hizo habari, kwanza ndio anazisikia. Na akasema yeye kwamba mambo ya kuwa watu wanaandika tu akijisikia, zamani alikuwa anampa shida, lakini sasa hivi hamsumbui. Kwa hiyo hakuwa na maana yake, hakuwa na huo mpango, hajui lolote. Kwa mimi nilivyo confirm hivyo basi nikaachana na zile habari. Kwa sasa hivi nikawa nikizisikia nasikia tu kama story tu ambazo zinasambazwa na mtu ambaye ameamua kusambaza story tu.
Experience yako katika kumhoji, umedodosa chochote kwamba huyu ananijibu tu, lakini point kwamba huyu hayupo?
Kwa kifupi unajua, hiyo unaweza kadodosa kama ni uso kwa uso. Wakati mwingine sisi tuna technique za kuangalia macho, kuangalia mdomo na saa zingine kuangalia hata jinsi ulivyokaa. Lakini kwa sababu naongea na mtu kwa simu na alikuwa yupo nje ya Tanzania, sikuweza kujua kwa sababu ni kauli yake yeye, nikaamini alichoniambia kwa sababu hajawahi kuniambia kitu kikawa tofauti. Lakini kama atakuwa ameamua kubadilisha mawazo tena, basi tutaingia kwenye hayo mawazo hilo jipya atakalolisema, na lenyewe tutamuuliza tena, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuuliza na kupata majibu.
Wanakuja kwenye mpira wanawakuta, wanaondoka wanawaacha, na wanakuja wanawakuta tena. CEO ameamua kujiuzuru nafasi yake na kuendelea na shughuli nyingine mpaka pale transformation itapokamilika. Unahisi ni muda sahihi wa CEO kuondoka na wala ana deni kwa wanasimba?
Si nimesikia amepata kazi sijui, au hii na yenyewe ni habari zile za kutoka chumbani ambazo watu wanaandika tu, kwa sababu nimesikia amepata kazi Wydad, si ndio? Taarifa za tetesi nyingine. Kama amepata kazi ana haki ya kuondoka, kwa sababu unajua unapofanya kazi sehemu watu wakavutiwa na utendaji wako, wakakuhitaji, ukaona maslahi yanafaa, au unaona una nia kujifunza zaidi, anaweza kaenda. Kwa hiyo inaweza kuwa ni wakati mwafaka kulingana na yeye mwenyewe alivyoona. Kwenye swala la tunasema mabadiliko na kadhalika, mimi naamini kwa Simba wakiwa na CEO kama ni Barbara yataweza kukamilika. Wakiwa na CEO sio Barbara yataweza kukamilika. Kwa sababu Simba ni ya watu wengi. Anaweza akatoka mmoja, lakini wengine yale ambayo aliyoyafanya wakayachukulia pale kutoka wakayaendeleza. Mfano alikuwepo Magori akamwachia, akaja Senzo akaendeleza ya Magori, akaja Barbara akaendeleza ya Senzo. Sasa hivi kuna nafasi ya mtu mwingine kuendeleza ya Barbara.
Lakini watu wanasema kwamba huenda Barbara kujitoa pale ni kuchukua nafasi ya fomu ya wenyekiti kugombania pale Simba.
Ana haki kikatiba, kama ataamua kugombea itakuwa ni jambo zuri sana, kama ataona anaweza kufanya itakuwa ni vizuri sana, lakini itakuwa ni sehemu ya kipimo cha kuangalia kwenye kazi yake ya CEO kwamba aliweza kufanya kiasi gani cha kumpa nafasi ya wenyekiti. Sasa hii itakuwa ni jambo la wenyewe wana Simba ambao wanaona kama anapaswa kugombea wenyekiti, yeye ameona na wana Simba wanaona wanapaswa kumpa, basi wampime kama wanaona ndio sawa, kama lakini kwa nini labda unaposema mwenyekiti maana yake agombee nafasi ambayo yupo Salim.
Ndio iko.
Sasa kama atagombea nafasi ambayo yuko Salim, kwa maana yake okay, kwa sababu kama nilivyosema ni mawazo yake mwenyewe, lakini siamini mimi kama atakuwa amefikia kiwango hiki cha kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, kwa sababu wakati mwingine kuna tofauti kati ya mtendaji na kiongozi wa juu wa klabu. Kwa hiyo kama atakuwa anaona anafaa tumwachie, kwa sababu ni haki yake kikatiba.
Lakini ukimtizama kwa utendaji wake ndani ya Simba, pengo lake unalionaje?
Sidhani kama kutakuwa kuna pengo. Kama kwa pengo litakuwa kwa muonekano, kwamba umeshazoea kumuona mwanadada pale, umeshazoea kumuona Barbara pale, umesha kumuona, unajua tena ni mdada mrembo, hata saa zingine anaifanya anatongeza hamasa kwenye klabu, watu kuipenda, kina mama kuipenda. Lakini kama kiutendaji pengo hakuna. Mimi ninaamini kabisa. Na saa zingine kuna nafasi ya mtu mwingine kuja akafanya kazi vizuri kuliko Barbara, kwa sababu mimi nimemwona ni CEO aliyejitahidi, kwa sababu yeye kwenye mpira Barbara ni chipukizi, si ndio? Ni mtu ambaye anachipukia kwenye masuala ya mpira. Alijitahidi kadiri ya uwezo wake, lakini ukisema kwenye swala tena la CEO aliyolalamikiwa kuliko CEO wote, ni Barbara ndio anaongoza.
Walikuwa wanamlalamikia wachezaji, wanamlalamikia viongozi wenzake, wanamlalamikia wanachama. Sasa kwenye kulalamikiwa kuna mambo mawili. Kunawezekana kuna utendaji mzuri, lakini pia inawezekana kuna utendaji mbaya ambao hauwasikilizi wenzako. Mfano mzuri niliutolea ni ile ya basi. Tumeconfirm kwamba basi la Simba lilikamatwa. Kilichosababisha ni kwamba makubaliano ya mkataba yalikuwa yanavunjwa. Na makubaliano ya mkataba yalikuwa yanavunjwa kwa sababu ofisi ya CEO au CEO mwenyewe hawafiki kwa yule mdhamini anawaita. Kwa mdhamini kavizia basi limeenda service kalituliza pale. Simba wanatumia Costa. Kwanza kitendo cha Simba tu kutumia Costa ni kuwavunjia heshima wachezaji na klabu yenyewe. Na ilionekana labda CEO yuko busy na mambo yake mbalimbali ambayo alikuwa anashindwa kuwaona wadhamini, ameshindwa kutuma mwakilishi wake. Kwa hiyo kuna vitu hata na yeye Barbara vingi tu katika nafasi yake kama kiongozi alifeli. Lakini bahati mbaya ilikuwa inashindwa kuzungumzwa kwa sababu siasa zimekuwa ni nyingi, hofu inakuwepo pale, watu wanazungumza chini chini. Lakini kwa kweli sisi ambao tulishazoea kuambiwa lolote lile, tunasema juu juu, yani kwa juu huku watu wanasikia. Kwa hiyo sidhani kama alikuwa ni CEO bora sana kama watu walikuwa wanamtazama. Alikuwa ni CEO ambaye alijitahidi na ni CEO ambaye amejifunza na ameifanya kazi yake vizuri kadri ya uwezo wake. Lakini sio CEO bora kama watu wanasema hivi. Unajua, wakiona mkataba wanasema kaleta Barbara. Wakiona sijui ni vitu vingine anakuwa hajafanya Barbara, lakini kwa sababu ni CEO lazima apelekee kama mtendaji avishughulikie vile vitu. Kwa hiyo kwa Simba mimi nimefurahi kwanza kitu kimoja. Wamemuonyesha heshima baada ya kuondoka, wamemshukuru kwa kazi aliyoifanya, wamempa nafasi ya kwenda. Lakini kilichonifurahisha kwa Simba pia ni ule utulivu kwamba baada ya Barbara kuondoka wanajua kuna kazi nyingine inatakiwa kwa ajili ya kuiendeleza klabu yao. Kwa hiyo wanaifanya hiyo kazi ya kuungana na kuchukua hatua nyingine kuingia kwenye klabu yao kuhakikisha inapiga hatua, badala wangeanza kuzozana, mbona sio anaondoka, kadhalika wa kadhalika. Kwa hiyo ni wapongeze, wamekuonyesha heshima kwake, lakini wameonyesha heshima kwa klabu yao wao wenyewe.
Issue ya basi, tumetoka sisi huko kupanda Costa, sasa hivi tunategemea watu kuwa na Iliza kama la Azam, tunarejea kwenye basi. Ni kushusha brand ya klabu ama una nini unachokiona?
Ni kuidharaulisha klabu. Unajua Simba kuiona sasa hivi imepanda Costa tu kwanza sio jambo zuri. Ni wameshavuka zamani. Unajua ndio maana nimesema nilitumia neno kwamba Barbara ni chipukizi kwa sababu mimi nakumbuka Simba inayopanda Costa kama sio miaka 15 nyuma labda. Kwa sababu mara ya kwanza mimi nakumbuka walianza kupewa mabasi wote wawili, walipewa na TBL. Wakapewa Yanga la kwao na Simba la kwao. Ilikuwa nafikiri mleta ni Yutong, si ndio? Baada ya hapo hawa hawajawahi kuwa na mabasi madogo haya ya chini. Na hata ukiangalia Costa kwa Simba sasa hivi, Costa nafikiri ni basi la timu ya vijana. Hata ile timu ya wanawake haipandi Costa. Inatakiwa ina basi lake, au nimekosea? Ina basi lake ambalo lina level kidogo tofauti na Costa. Sasa unajua kwa timu kubwa kama ya Simba iporomoke mpaka ishukie kwenye Costa kule. Lakini kwa nini imeshuka kwenye Costa? Kwa sababu ofisi au ofisi ya mtendaji au mtendaji mwenyewe wameshindwa tu kwenda kukaa na wadhamini kumalizana na hizo tofauti zao ili kuwatimizia matakwa yao ili waweze kuwapatia basi lao. Nafikiri ni kitu kibaya sana. Ni kati ya vitu nafikiri ni vibaya, na nilisikia ilizua ugomvi au msigano kati ya viongozi na CEO. Baadhi ya viongozi walikuwa wakiona kama wamekwamishwa hilo na wanadharaulishwa, ambao mimi nafikiri naungana nao waliosema wanadharaulishwa. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, kuna vitu CEO alivikosea vipo ambavyo nafikiri naye hata akienda kama ikitokea akapata kazi ya Wydad atajifunza na atataka asivirudie ili afanye vizuri. Lakini Simba na wao atawaachia, kuna mazuri yake aliyafanya hata kama ni madogo, lakini watajifunza kupitia hayo, na yale mabaya aliyoyafanya hata CEO mpya akija naye atajifunza kupitia ili asiyafanye kama hayo. Na ndio binadamu tulivyo, unafanya mazuri na unafanya mabaya pia.
Bana, mimi nikushukuru kwa timu yako. Finali unaona ni finali ya nani na nani ya kombe la dunia?
Unajua finali kama nilivyokuambia ni vigumu sana kutabiri kwenye timu nne. Lakini mimi kama Mungu angekuwa ananiwezesha kwamba utabiri wangu utimie, nilikuwa natamani kuwaona Morocco wakicheza na Croatia. Na mechi iishe kwa Croatia kupiga bao lao moja safi na Morocco kupiga mabao yao matatu safi.
Bana, asante kwa timu yako boss.
Asante sana.